Live.
Mambo vipi mdau wa WanawakeLive TV, jina langu naitwa Abdallah Magomba. Leo tupo Tandika, tumetembelea hospitali ya Arafa kumuona mhanga wa ukatili wa kijinsia anayefahamika kwa jina la Brother Shafi. Shafi amwagiwa maji ya moto ya maharage na mkewe. Wanaume ni watu ambao vile vile wanapitia vitendo mbalimbali vya ukatili katika mahusiano yao. Ni kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla aliitoa katika uzinduzi wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia.
Na sita kusema, lakini niwe mkweli, hata katika kero zingine nilizozikuta wapo wanaume wanaonyanyaswa.
Kauli hii imedhihirika hii leo ambapo brother yetu, kaka yetu Shafi Kamagi amefanyiwa ukatili na mke wake wa kumwagiwa maji ya moto ambayo ilikuwa anachemka na maharage katika mwili wake. Kisa na mkasa wa stori hii tuko naye kaka, tutaweza kumsikia ilikuwaje na chanzo ni nini.
Mimi naitwa Shafi Kamagi, ni fundi wa kujitegemea. Nilikuwa nafanya kazi zangu za site huko mbali kidogo na eneo ninalokaa Kimbiji, nilikuwa niko Kimbiji huko. Kwa kutokana na umbali wa kutoka Mbezi Beach ninakoishi na mpaka Kimbiji, ilibidi nilale kama siku tatu za huko. Nilikuwa nalala huko. Sasa narudi nyumbani, sikuweza kuwa na taarifa ya nyumbani kwamba narudi, nikawa nimerudi tu kwa kustukiza. Kwa hiyo nimefika nyumbani nakuta watoto wako wenyewe, mama hayupo. Nikauliza mama yuko wapi, wakaniambia mama ameenda kudai madeni, sababu na yeye anapika chakula cha kuuza site cha mafundi mama lishe. Kwa hiyo huwa anaenda anapika mchana, anapeleka, anaenda jioni kwenda kudai kama saa 10, saa 11, saa 12 amerudi. Sasa nikafika nikakuta watoto wako wenyewe, nikasema ngoja tu nimsubiri kwa muda wake, najua atakuwa amewahi kurudi. Saa 1, saa 2, saa 3, nikastuka, sio kawaida yake, mpaka saa 4, saa 5 hajarudi bado. Saa 6 na mtu anagongea mlango, anaingia. Akastuka kidogo, akaniuliza umerudi saa ngapi? Nikamwambia nimerudi toka saa 12. Akasema sawa. Nikamwambia sasa hii sio kawaida yako, imekuwaje umechelewa kurudi nyumbani? Na unajua wewe ndio uko nyumbani hapa na watoto. Sasa wewe imefikia mahala unarudi tena usiku kama hivi, na mimi nilikuwa niko mbali. Nategemea watoto wanakaa vipi wenyewe hapa nyumbani mpaka saa hizi usiku? Akasema mimi nimetoka kudai madeni. Nikamwambia mimi mwenyewe ni fundi, sijawahi kumlipa mama lishe saa 6 usiku.
Madeni yao ni ya nini labda alikwambia?
Anakuwa anauza, anawapelekea pleti za chakula pale mafundi site. Wakishakula mchana anarudi, yeye anarudi kwenda kudai madeni baada ya kufunga kazi mafundi jioni. Kwa hiyo huwa hatumii muda mwingi, ni nusu saa tu anadai madeni na kurudi. Sasa nusu saa ambayo ameitumia ya saa 12, na maana hata saa 1 ingerudi bado hajachelewa. Lakini huo muda uliobaki wote uliobaki juu, hakuna fundi anaweza kukaa site saa 6 za usiku. Ina maana kulikuwa na dharura yake ambayo ameifanya, kwa kuwa mimi nilikuwa sipo, akatumia muda huo kufanya jambo lake lolote. Sasa nilikuwa nahitaji tu anipe maelezo mazuri, lakini akashindwa kunipa maelezo mazuri. Basi nikasema watoto wangu mimi wako ndani, wewe kama unashindwa kutoa maelezo naomba baki tu hapo nje mpaka utakapokuwa uko tayari kunieleza ulikuwa wapi. Akatoka akaenda kwa mjumbe, akamuita mjumbe, mjumbe akaja akanigongea mlango, akasema, akaenda kusema kwamba mimi nimefungiwa mlango na mume wangu. Kwa hiyo mjumbe akaja pale akanigongea mlango, akaniita, nikafungua mlango. Mjumbe akaniuliza, vipi, mbona huyu anasema umemfungia mlango? Nikamwambia hapana, mimi sijafanya hivyo kwa lengo baya kwake yeye, ni lengo zuri tu kwa sababu ni mke wangu wa ndoa. Haiwezekani yeye anarudi muda ambao anaotaka yeye, hususan usiku. Unaona,
Na mmedumu katika ndoa kwa kipindi gani?
tuna miaka zaidi ya 10, unaona, na watoto naye wawili. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio mke ambaye nimeokota tu barabarani kwamba labda ni mke wa ndoa kabisa. Sasa inapaswa mume wako umridhishe kwa majibu mazuri kwa kile ambacho ulichokifanya, kwa sababu sio kawaida namna hiyo. Sasa yeye akawa Akawa anajibu kwa kujiamini. Sasa sielewi ni kwa nini amepata ujasiri wa kujiamini namna hiyo. Mjumbe akasema kama hakujibu vizuri basi hilo sio swala la yeye kuja kunigongea mimi mlango, anatakiwa kuridhisha kwa majibu mazuri. Mimi ngoja niwaache kwanza, kwa sababu hilo swala ni la wewe mume na yeye mwenyewe, akuridhishe, mimi naondoka. Akawa anageuka anaondoka. Yule mwanamke upande wa pili huko alikuwa anachemsha maharage ambayo yanatakiwa mafundi wawe wanakunywa kwa chai asubuhi. Kwa usiku ule lazima yawe yamelala yameiva. Basi akachukua lile sufuria lile akanimwagia nalo kichwani. Unaona, na ndio nimepata matatizo yote hayo unaoniona nimeungua huku kote. Tena hapa nilikuwa nimevaa na shati, ningekuwa sina shati ilikuwa niungue vibaya mno. Basi ndio changamoto ambazo zimenikuta hivi.
Na ni kweli kwamba labda hukumgea maneno yote mabaya, labda ulimpiga hivi ndio maana yeye akachukua hatua ya kumwagia maji ya maharage?
Yaani kiukweli sikupenda yani kabisa kumpiga wala nilichotaka niridhishe kwa majibu tu ambayo najua kuna kitu cha ziada nilikuwa nahisi mimi mwenyewe katika nafsi yangu anakifanya, lakini anakificha. Lakini ingenipa maelezo yaliyonyooka, ningejaribu at least ningejaribu kumuelewa mpaka kesho asubuhi, ningefanya maamuzi ninayojua mimi, kwa sababu kwa kipindi kile ilikuwa ni usiku. Lakini kama ameshindwa kunipa maelezo mazuri, na maana tayari alikuwa na jeuri ndani yake. Na mimi ni mwanaume, ukishaniwekea jeuri ni mbaya sana, wakati najua kosa unalo wewe. Unaona, ndio kilichopelekea yote haya.
Wito wako kwa serikali pamoja na jamii kwa ujumla?
Wito wangu kwa serikali iwe na jicho la tatu kwa kusaidia upande zote mbili, sio kwa jinsia ya kike tu, hata jinsia ya kiume huwa tunapata changamoto hizo ukiwa ndani ya ndoa, lakini wengi wanakuwa hawasikilizwi. Wanaume wengi wanaonekana upande wao ndoa wakorofi, lakini hapana, sio hivyo. Tuko wanaume tunaofanyiwa ukorofi na wanawake zetu wa ndoa kabisa, na kwamba mtu unajua kabisa kwamba anakufanyia hivi, uamini kwamba anaweza akafanya hivi, ni mke wako. Kwa hiyo unapokuwa umempa kichogo, yuko tayari kukufanyia hata kitu kibaya zaidi kama alivyonifanyia mimi. Kwa sababu nilijiamini, nikajua hii adhabu ninayompa kumweka hapa nje ya nyumba ni kwamba ni mtu anaweza akajirudi. Kumbe yeye ana akili ya kunimaliza kabisa kwa kunifanya hivi nilivyo sasa. Kwa hiyo niko kitandani najiuguza hospitali, na mimi ni fundi wa kawaida tu. Ninapokuwa kitandani namna hii, ina maana tayari mambo yangu mengi yamesimama, sina shughuli yoyote ya kufanya tena ya kuniingizia kipato, kwa sababu riziki zangu huwa natembea kwenda kufanya kazi site nipate kipato. Kwa hiyo serikali ni support katika matibabu labda au kwa namna nyingine.
WanawakeLive TV wanakuangalia sasa hivi, labda kama utaweza kutoa namba yako ya simu kwa ajili ya watu mbalimbali kujulia hali na kwa chochote mtu atakachobarikiwa kujaliwa. Ya
Namba yangu ya simu ni 0715 45 75 27.
nirudie.
0715 45 75 27.
Tupo na familia ya mhanga ukatili wa kijinsia kaka Shafi, tuko na kaka yake kutoka Tanga pamoja na mdogo wake aliyempokea na kumpa huduma ya kwanza. Tutambulisha wakina nani, majina yao na vile vile watu watatugea hatua gani sasa iliyofikia ya kisheria dhidi ya mtuhumiwa wa tukio hili. Karibu.
Nashukuru mwandishi wa habari kwamba mimi naitwa Hamis Salim Kamage, nimetokea Tanga. Ni kwamba nilipopata taarifa hizi za ndugu yangu kupata matatizo haya hapa, tulikaa kama familia, unaona, kujadili swala lake la huyu mgonjwa. Baada ya pale familia ilibidi tumuite baba ambaye kwamba alofanya tukio ili hapa mwanae, tukamuuliza, tukamuita kwenye kikao cha familia kwamba bana, mtoto wako amefanya tukio hili hapa. Sasa wewe unasemaje juu ya tukio hili hapa alofanya mtoto wako? Ikabidi baba, japo kuwa alikuwa amekuja, lakini alikuwa amekuja amelewa sana. Umeona? Lakini kauli ambao tulikuwa tumeikamata sisi au pointi tulikuwa tumeikamata, alisema kwamba mimi sikumtuma. Unaona bana, amefanya yeye kama yeye. Kwa sheria ifanye nini? Ichukue mkondo wake.
Baada ya kusema vile yule mzee, na kutokana na jinsi alipokuwa kalewa pale, hatukuweza tena kuweza kuendelea tu maendeleo yake. Kwa ile pointi tukabidi sasa tuichukulie ile ile kwamba sheria ifuate mkondo wake. Umeona? Basi ikabidi familia wakanichangia mimi nauli, unaona, wakasema kwamba bwana wewe sasa inatakiwa ufanye nini, uende Dar es Salaam, kwa sababu yule mwenzio kule yeye ni mdogo, unaona, kutokana na hali ya mgonjwa jinsi alivyo, unaona, yeye huyu hapa hawezi kumsaidia kwa sababu hawezi kujisaidia kwenda chooni na nini, unaona, inabidi amsaidie, inabidi sasa wewe mkubwa uende kule, unaona. Na pia vile vile inatakiwa yule mwanamke aliyofanya amefanya lile tukio, inatakiwa akamatwe yule mwanamke, umeona, kwa sababu anasema kwamba mimi yule pale popote pale nitakapomkuta, unaona, mimi nitamuua, unaona, nitamuua.
Nani anasema hivyo sasa?
Anasema hivyo yule mwanamke aliyokuwa amefanya nini, amemfanyia tukio yule bwana, unaona, kwa sababu mimi nataka nihakikishe kwamba amefanya nini, amekufa, umeona. Da. Basi pale baada ya kuongea kauli ile pale, kumuelezea mama kauli ile pale, mimi ilikuwa inatakiwa ile safari niondoke saa asubuhi, saa 12 asubuhi, umeona. Lakini sasa ikabidi mimi niondoke saa 9 za mchana, unaona. Baada nilivyoweza kuswali tu swala ya Ijumaa, ikabidi pale pale mimi nikaanza safari ya kufanya nini, kuja huku. Nilivyokuja huku, unaona, nimeingia kama kwenye saa 5 za usiku. Nikasema mimi siwezi kulala, japo kwa mgonjwa mimi sijamuona hali yake, inabidi mimi niende polisi, unaona, nifanye kila iwezekanavyo huyu mwanamke akamatwe. Kweli ikabidi nikakutana na huyu bwana mdogo, tukaenda mpaka kituo cha polisi cha Kawe, nani wapi kule Goba, unaona. Baada ya kufika Goba kule tukawaelezea lile jambo, tulipoelezea, na bahati nzuri huyu bwana alikuwa na klipu za huyu mgonjwa, unaona. Wale polisi walivyoangalia ile hali ya yule mgonjwa, unaona, tukawaambia bwana, huyu mgonjwa hali yake ni mbaya sana, unaona, huyu mwanamke hawezi kukaa uraiani kutokana na hali ya huyu mgonjwa, endapo atakufa itakuwaje? Kwa kweli wale polisi walitoa ushirikiano mkubwa sana. Ikabidi pale yule kiongozi aliyokuwepo zamu pale akasema kwamba bwana, inatakiwa mtu aende akakamatwe usiku huu. Basi ikabidi wakawa wametuandikia rabii, tukaenda saa 7 za usiku, walitoka polisi 6 wakaenda kumkamata yule na defender, wakaenda wakamkamata yule mtuhumiwa, akawa ameletwa kituo cha polisi. Unaona, sasa tukaambiwa kwamba huyu mtuhumiwa kwa kuwa tayari tuko naye tumeshamshikilia, nyie nendeni kesho saa mchana mje kituo cha polisi. Umeona? Basi baada ya pale ikabidi tukarudi tena kituo cha polisi. Hivi sasa tunatokea kituo cha polisi kule. Umeona? Wao wakasema kwamba huyu mtuhumiwa bado tunaendelea kumshikilia mpaka Jumatatu, kwa sababu namba za simu mnazo. Unaona? Na yule mgonjwa kwani sasa hivi yuko wapi? Tukamwambia bwana yule yuko hospitali ya Arafa. Umeona? Alikuwa hospitali gani ile? Alikuwa hospitali ya Masana, lakini kwa ajili ya usalama wake, kwa sababu kule alipelekwa na majirani. Kwa hiyo kama alipelekwa na majirani kule, itakuwa ni rahisi yeye kufanya nini, kumfuata kule, kwa sababu huyu ana majukumu matatu. Unaona bana, jukumu la kwanza kumwangalia mgonjwa, jukumu la pili kuangalia wale watoto ambao walikuwa wamewakimbia yule mwanamke, jukumu la tatu kazini kule anahitajika. Sasa huyu mtu atajigawa vipi? Kwa hiyo ina maana kule kutakuwa kuna advantage kubwa ya mgonjwa kubaki peke yake. Unaona, kwa sababu kama mtu ameshafanya tukio hili kumuua itakuwa ni kwake tayari, ina maana kishabadilikwa na roho yule mtu. Umeona? Kwa hiyo ikabidi sasa pale ndo wakawa wamemzuilia wale askari, wakasema njooni kesho saa mchana. Tukaenda mchana. Kufika pale mchana wakasema kwamba bwana, huyu mtu ana kwa kuwa tunamzuilia, njooni kesho, njooni Jumatatu, leo ni Jumamosi na kesho Jumapili, njooni Jumatatu ili ni kwamba tuwape afisa mpelelezi aende kule, aende akachukue ripoti ya nenda akaenda akachukue maelezo ya mgonjwa. Unaona, akishachukua maelezo ya mgonjwa, atakapokuja nayo hapa ya maelezo na hali atakayokuwa yuko nayo yule mgonjwa, basi wao wenyewe ndio watatoa maamuzi gani ya tukio hili. Inaniuma sana kwa sababu mtu yeye yani sio, yani mimi nimeishi naye miaka yote sijawahi kugombana naye hata siku moja. Yaani huyu mtu kusema kweli amemwonea yule mwanamke, na sio tukio la kwanza hili. Alishamkata kisu, unaona, kamkata kisu, kamvunja mkono, umeona. Lakini tukajua labda ni mapenzi yao wao wenyewe, hatukuweza kuliingilia kama familia. Lakini sasa hili hapa ni kwamba la mauaji hili hapa, umeona.
Kwa hiyo yule mwanamke hatakiwi akae kabisa uraia.
Kwa matukio ni mara kwa mara huwa anamfanyia kikatili kama.
Anamfanyia matukio kama yale pale, lakini sasa tuliona kwamba inawezekana labda ni mapenzi yao yale pale, lakini kwa design hii sio mapenzi tena haya. Umeona? Design hii sio mapenzi kabisa, ni haya hapa. Unaona? Yaani mauaji. Unaona? Na baada tulipomaliza pale tukio lile, tulipomaliza tulipomaliza pale ilibidi turudi sasa kwenye ile nyumba kwenda kuangalia usalama wa ile nyumba na kwenda kubana ile kufuli. Yule mwanamke tukakuta kwamba ile nyumba alivunja ule mlango, unaona? Akatoboa juu ya dari, akafunga kamba kule juu, akatumbukia kwa ndani, na ile kamba mpaka leo hii hapa ipo kule, aloshukia kule ndani. Unaona? Sasa baada ya pale tukabidi tuende kwa mjumbe kwenda kumueleza kwamba bwana mjumbe, kilichotokea hebu tuelezee. Mjumbe akatuelezea kwamba bwana da, ni kweli yule mwanamke bwana ile tukio kalifanya kweli, na mimi niko tayari kutoa ushirikiano wa aina yoyote ule pale kama mjumbe, na tukio hilo sio la mara ya kwanza. Umeona? Sio tukio la mara ya kwanza hilo hapo. Ina maana akafanya mengi, na wale majirani wale pale waliokuwa wanamzunguka wasema bwana, kusema kweli sisi tulijua kwamba huyu Shafii hana ndugu. Unaona, tukawa tumepanga kwamba tuandamane twende kwenye vyombo vya sheria. Lakini sasa ni nani atakayemfunga paka kengele? Ni nani atakayemfunga paka kengele? Lakini kila mtu akawa anaogopa lawama. Kwa hiyo ina maana kuja kwetu, si kuja kwangu mimi, ina maana wao pia wameshukuru. Unaona, kwa sababu wamesema kwamba hili alilolifanya, kinachofuatia sasa na hayo matukio yote aliyofanya ni kumkorogea sumu kufa huyo. Umeona? Na matokeo yake kabla ya kumfanyia ile tukio hapa akachukua hati. Unaona? Hati za nyumba. Umeona? Akaenda akazimpa shoga yake, unaona, ambaye jirani yake. Unaona? Lakini sasa mume wa yule mwanamke, unaona, mume wa yule shoga yake alikuja akazigundua zile hati alikokuwa amezificha. Sasa ikabidi ashangae kusoma, akakuta jina la huyu bwana, hati zote za viwanja, hati za nyumba, hati za pikipiki. Umeona?
Unahisi ni kwa nini wanaume wakifanyiwa ukatili kama hivyo waga hatuzungumzi kokote? Unahisi ni kwa nini?
Unajua kuna mtu mwingine anakuwa na hofu kwamba kuona kwamba labda mimi hivi nilivyo mwanaume, alafu sasa nionekane kama labda mwanaume ananizidi uwezo, inakuwa ni ngumu, kwa hiyo inabidi avumilie. Umeona?
Wito gani unaagea wanaume wenzetu kama hivi ambao wanavumilia na wanastahimilia matukio kama haya ya kikatili? Kwa sababu kama ulivyosema, si chini ya mara tatu mara nne kamchoma kisu, kamvunja mkono, leo ya kumwagia maji ya maharage. Una wito gani kwa wanaume? Tazama kamera.
Wito wangu ni kwamba kutokana na matukio kama haya, matukio kama haya si matukio ya kibinadamu. Unaona, kwa sababu matukio kama haya ni matukio ya uuaji, na ni kwamba mtu wa design ile pale ina maana si mwenzako. Kwa sababu kama ni mwenzako hawezi kufanyia vitu kama hivi, na kama kakupenda hawezi kufanyia hivi. Unaona, sasa wewe afikiri shape yake, hebu muangalie sura yake, atampenda kweli hapo tena kwa hali hapo?
Jamii imejengeka kwamba wanawake wao ndio wanafanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia, haswa sisi wanaume ndio tunawafanyia. Wewe unazungumziaje hii kauli mpaka leo hii tunaona brother hapa amepata tatizo kama hili?
Jamii imejengeka hivyo kwa sababu moja, kwa sababu kwamba yani inavyoonekana au jamii inavyoona, jamii huwa inaona kwamba mwanamke ndio dhaifu, yani ana udhaifu mkubwa kuliko mwanaume. Unaona, kwa hivyo hii inavyojengeka kwamba mwanamke anapojichukulia yeye dhaifu au kwamba mwanamke anajiona kwamba ni dhaifu, basi ndio inaonekana yani sisi wanaume tukifanya lolote ni kwa mwanamke inaonekana kama tumewaonea, unaona, kutokana na ule udhaifu wao. Sasa hii inapogeuka, yani mwanamke akafanya hili, ndio inapokuja kuleta nani taswira kwamba yani jamii inashtuka, kumbe hata mwanamke anaweza kufanya hivi. Unaona, kitu kama hicho.
Zamani na sasa hivi tofauti. Vijana sasa hivi na wasichana sasa hivi tofauti. Sasa ikiwa ye huyu ni mume wake, je, kama wewe kakukuta pahali umekuwa na mchumba wake au nani yake, si anakupiga kisu kabisa akuue. Lakini sisi tunachoomba sisi, mimi hapa sio mzungumzaji sana, ninachoomba Mwenyezi Mungu amjalie huyu kijana, ili Mwenyezi Mungu ampe tatizo hili liishe kwa kumtafuta yule mama, kama atakili vizuri na kuomba mradhi, kama kuna haja ya kumsamehe asamehewe.
Mara ya tatu kaka ametuambia kashafanya vitendo kama hivi vya kiukatili.
Maana ukatili ni mtu yoyote anaweza kufanya ukatili wa aina yoyote, na kama ukatili iliyofanyiwa huu ni wa hali ya juu, kwamba ni mauaji. Lakini hata hivyo, katika ukatili huo huo Na sisi pia, na sisi ni binadamu, au sio shehe? Tunaweza kufanya ukatili huu, tufanye vipi? Huyu mtu tumezaa naye, je, vipi? Na huyu sisi Waislamu hatuwezi kumwambia mwache mkeo, sijui unanielewa. Sisi Waislamu hatuwezi kumwambia mwache mkeo. Sasa mawazo anayo yeye mwenyewe.
Mtazamaji wa WanawakeLive TV, hii ni familia ya kaka yetu Shafi. Nadhani umepata kuwasikia vizuri na umepata kusikia sauti kutoka kwa muhanga mwenyewe wa ukatili wa kijinsia. Sisi WanawakeLive TV tunasema kwamba ukatili anafanyiwa mtu yoyote, mwanamke au mwanaume, katika jamii zetu, na imani kwamba mamlaka husika, jeshi la polisi, litaweza kuchukua hatua sahihi kupitia tukio hili. Nikushukuru sana kwa taimu yako. Ni mimi ripota yako Abdallah Magomba wa WanawakeLive TV. Shukran.